Zilianza kama tetesi kwamba Young Africans wataachana na kocha wake mkuu Roman Folz ambaye amekuwa na timu hiyo kwa muda mrefu toka pre-season, Yanga Day, pamoja na michezo mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, sababu wakisema kwamba hawaelewi mpira ambao wanafundishwa na kocha huyo Roman Folz, kwamba wanashinda lakini kwa mbinde au kwa papatu papatu. Sasa taarifa zilikuwa zinasema kwamba kocha ambaye angekuja kuchukua nafasi ni yule kocha aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Madagascar, lakini kutokana na vigezo inaonekana kocha yule hana sifa ya kuja kufundisha mpira hapa nchini Tanzania, lakini dili hilo likafa. So Young Africans ikabidi waingie tena sokoni kupambana kutafuta ni nani ambaye atakuja kuongeza nguvu katika klabu ya Young Africans. Sasa taarifa ikufikia kwamba klabu ya Young Africans leo imemtambulisha kocha msaidizi ambaye atakuwa anaenda kuongeza nguvu katika timu ya Young Africans. Anajulikana kama Patrice Mabedi. Yes, huyu ndio kocha ambaye atakuja kuongeza nguvu na atasaidiana na kocha Roman Folz, ambaye kocha msaidizi anajulikana kama Manu Rodriguez ambaye alikuwa naye raia wa Hispania. Yeye ameondoka katika klabu ya Young Africans kutokana na matatizo mbalimbali ya kifamilia. Sasa huyu kocha Patrick Mabedi alikuwa ni kocha ambaye anafundisha timu ya taifa ya Malawi na sasa rasmi kabisa ametua kunako klabu ya Young Africans ili kuongeza nguvu na kuifundisha timu hiyo kama msaidizi wa kocha Roman Folz. Vipi, unamwona kocha Roman Folz akitoboa au ndio safari inaanza kumwia karibu huyu kocha baada ya kuletewa msaidizi ambaye inawezekana baadaye ndo akaja kuwa kocha mkuu wa klabu ya Young Africans? So taarifa ya kufikia kwamba Young Africans wameongeza nguvu katika benchi lao la ufundi baada ya kumleta kocha msaidizi Patrick Mabedi. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa.